Ni Mathayo 28 mstari wa kwanza. Anasema hata Sabato ikiisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili waliokwenda kutazama kaburi. 2. Natazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Hebu sema, malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni.
Kutoka mbinguni.
Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. 3. Tazama, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. 4. Na wakamuogopa wale walinzi wakatetemeka. Hebu sema, walinzi wakatetemeka.
Walinzi wakatetemeka,
Wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. 6. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosemwa alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, watatangulia kwenda Galilaya, Galilaya ndiko mtakakomuona. Haya, nimekwisha kuwaambia. 8 na mwisho, wakaondoka upesi kutoka makaburini kwa hofu na kwa furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Wakaenda kwa hofu na mbio kuwapasha wanafunzi wake nini kanisa? Wakawapasha habari. Siku hii ya leo si kwamba ndio Yesu amezaliwa leo, amefufuka leo. Bwana asifiwe sana. Tuweke rekodi vizuri. Hii ni kuazimisha. Umesema kuazimisha. Tunaazimisha. Inawezekana isiwe kama tarehe ya leo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna watu wengine hawaazimishi, wanasema tukihesabu kwenye miezi, kwenye kalenda ya Kiyahudi au kwenye kalenda hii tulionayo ya dunia nzima, ukihesabu Mariamu siku amebeba mimba mpaka Yesu kujifungua, unaweza kuona siku zinakuwa kama miezi 7 hivi. Na mpaka kuanzia mwezi wa 6 mpaka Disemba inakuwa kama miezi 7 hivi. Kwa hiyo maana yake inakuwa haijatimia. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa mujibu wa kitabu cha Yohana anasema, nani Luka anasema siku zilipotimia Yesu akafanya nini? Akazaliwa. Maana yake ilitimia miezi mingapi? 9. Okay. Na wengine wanaamini kwamba katika Pasaka sio mwezi huu. Kwa sababu nini? Kwa sababu wengine wanaamini kwamba Pasaka ina tabia ya kubadilika. Inaweza kuwa siku nyingine mwezi wa 4, nyingine kwa mwezi wa ngapi? Wa 3. Wewe kujiuliza kwa nini Pasaka inakuwa mwezi wa 4 au mwezi wa 3 miaka mingine? Wangapi ndio kusherehekea Pasaka mwezi wa 3? Na wangapi mmekuwa na Pasaka ikisherekewa mwezi wa 4 kama mwezi huu? Umekujiuliza kwa nini? Kwa nini isiwe kama Disemba ambayo tunatumia tarehe 25 Disemba Yesu kazaliwa? Kwa nini haikuwa tarehe maalum? Bwana asifiwe sana. Ndio maana unakuta kwamba mwaka unaokuja au miaka inayofululiza Pasaka inaweza kuwa mwezi wa 4. Wengine kwa miaka inayokuja Pasaka inakuwa mwezi wa ngapi? Wa 3. Inabadilika badilika. Umekujiuliza? Kanisa oye! Yesu oye! Kuangalia tarehe, siku au mwaka, siku ndiko kuzaliwa kwa Kristo ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu yeye ni mtu wa miujiza, ndio maana mpaka leo wanadamu wameshindwa kuijua siku halali ya Kristo. Na ndio maana huwa inabadilika siku ya kusulubiwa, hata kufufuka kwake.
Kwa sababu ni miujiza, ni siri ya Mungu mwenyewe. Hello? Bado unaamini kwamba ni siri ya Mungu mwenyewe? Hata ukisema Disemba 25, utakuta kwamba ukihesabu miezi utakuta inakatika na inagoma na yenyewe. Bado ni siri ya Mungu mwenyewe. Ndio maana wanadamu wakati Yesu anasulubiwa siku ya Ijumaa, na hivyo azimisha, walimvua nguo wakiwa uchi. Yapata saa 9 jua likavamiwa na mwezi, jua likawa giza ghafla. Wasomaji wa Biblia mnafahamu habari. Giza likaifunika ile siku. Kwa hiyo Mungu akaamuru giza limfunike mwanae mpendwa. Wanadamu walipomvua nguo, yeye akaamuru giza kwenye yapata saa 9 mchana, giza likatokea, giza zito kiasi kwamba mtu amuone mwenzie, hawaonani, kila mtu anakimbia anapojua. Ni maajabu. Halo? Halo? Waliokuwepo hekaluni wanasali, Biblia inasema pazia likafanya nini? Likapasuka. Walikuwa zamani wanakaa wanawake sehemu yao, wanaume sehemu yao. Na ulikuwa huwezi kupangalia hapa madhabahuni mbele patakatifu kwa patakatifu. Ilikuwa watu walishia kupangalia labda hapo chini, lakini sio huko madhabahuni ambako kwa mwaka kuhani anaingia mara hii mara moja. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukipangalia huko ndani patakatifu patakatifu, watu walikuwa wengine wanakufa, ikisemekana hivi hauwezi kuishi. Na kuhani alipokuwa akipanda akiingia ndani, huyu kuhani akiwa ni mwenye dhambi, Biblia inasema alikuwa anakufa papo hapo. Kwa hata kuhani alipokuwa akiingia patakatifu patakatifu, alikuwa anafungwa kamba mguuni, kwa sababu hata hao waliofunga kamba wakichungulia tu kule mbele wanakufa sasa hiyo hiyo. Kwa hiyo inafunga kamba ndefu, akiingia huyu mtu mmoja kutoa sadaka yake, wengine wanabaki nje, hawafiki patakatifu, ila wanamfunga kamba. Kwa akiingia akitoa, kama ni mtakatifu, akitoa sadaka yake inakubalika. Kama wakiona wanavuta kamba, mtu atikisiki, unajua tayari kashakufa. Kwa wanavuta kimya kimya, wanamtoa hapo kuhani. Lakini nyakati hizi, kwenye wakati wa Yesu, kuhani ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye kuhani wa makuhani ambaye kaingia mara moja, na kupitia kuingia kwake mara moja ameleta ufufuo kwenye maisha ya waamini. Ndio maana yote aliyemwamini Kristo kufufuka ni lazima katika jina la Yesu. Maana uhai wa kiroho ni sehemu ya maisha yako. Kwa tunapoadhimisha hii siku ya leo, hatuangalii kuadhimisha kwamba ni mwezi wa 3 au mwezi wa 4. Maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kinyume cha imani ni hofu. Ukiwa na hofu maana yake hauna imani. Ongea na mtu kwa watatu Yesu sema huko. Ukiwa na hofu maana yake hauna nini? Hauna imani. Kinyume cha imani ni hofu, uoga. Ukiwa mtu mwenye imani maana yake hautaogopa. Nilisema juzi kwenye mkesha, hautaogopa kuanza mwanzo mpya. Hautaogopa mabadiliko kwenye maisha. Hautaogopa kusema kwenye maisha. Hautaogopa kunena mabaya kwenye maisha kwa sababu una imani. Hautoweza kukubali kukata tamaa kwa sababu una imani. Na unapokuwa na imani maana yake wewe umeambatana au umejiungamanisha na neema ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sijui kama niko na mtu aliye hai aseme amina. Niko na mtu aliye hai aseme amen. Unaweza kunisaidia kusema amen? Kwa kama Yesu amefufuka maana yake nini? Sikiza kwa makini. Biblia inasema wakati watu wamejipanga, walipojua jamaa wanafunzi wake wataenda kumuiba kwenye ile kaburi. Alipokufa kwanza wamemtesa msalabani, wamemvua nguo. Ukitaka historia hii yote utasoma muda wako nyumbani, Mathayo sura 27 nzima, na utaenda kumalizia Mathayo 28. Bwana asifiwe sana. Ametundikwa msalabani, kwanza amekamatwa, amepigwa, akatemwa mate, akavuliwa nguo, akakubali yote. Halo? Walipomkamata wamemtundika msalabani, wakafanya kila aina ya siasa. Akiwa juu ya msalaba pakatokea wanyang'anyi wawili, mmoja kushoto, mwingine kulia. Ndio maana nasema si kila msalaba anayevaa mtu basi ni msalaba wa Yesu. Pale kwenye Kalvari alikuwa na misalaba mingapi? Sasa muulize jirani yako, ni msalaba upi umebeba? Bwana asifiwe sana. Watu ni misalaba mingine yenye mapembe, usishangae.
Kulikuwa na misalaba mitatu. Kuna msalaba wa mnyang'anyi, kuna msalaba wa Yesu, na kulikuwa na msalaba wa nani? Wa huyo aliyeonewa huruma. Misalaba mingapi? Mitatu ilikuwepo. Sasa muulize jirani, wewe unavaa msalaba upi? Wa kwanza, wa pili au wa tatu au wa katikati? Maana mnyang'anyi alibeba msalaba. Kweli sio kweli? Mwizi yule alitundikwa msalabani na yeye. Na ndio maana ukiangalia utakuta kuna misalaba mingapi? Mitatu. Sasa ni msalaba upi? Ndio maana hata ukienda kwenye madhabahu za kichawi na za kiganga utakuta kuna misalaba na wenyewe wameweka. Sasa msalaba wa kweli ambao Ijumaa nilikuwa nauzungumzia ni ule msalaba wa imani, msalaba wa kuitetea imani ya Kristo aliye hai. Kwa kuvaa msalaba, hata kama ukivaa msalaba ni kubwa, haikumaanishi kwamba una Yesu ndani. Hata kama ukipamba msalaba ni kubwa, haimaanishi kwamba una Yesu ndani. Kinachoonesha kwamba Yesu yu ndani yako ni matendo yako na action yako na bidii yako ya kumtumaini Mungu pasipokuwa na wasiwasi. Iko na mtu ambaye peke yake. Huo ndio msalaba wa kweli ambao unakaa hapa. Hebu pia kile sema unakaa hapa ndani. Sema msalaba wa kweli unakaa hapa ndani. Hapa uko ndani. Huo ndio msalaba wa kweli. Si kwamba tunaukataa msalaba hii mingine, hapana. Bwana asifiwe sana. Hayo ni matokeo ya kutuwakilisha kibinadamu, kufahamika. Lakini usisahau kulikuwa na misalaba mitatu. Jesus power. Kwani nikuulize swali, hao Mafrimason hawanaga msalaba na wenyewe? Swala misalaba wanatumia na wenyewe. Ujifikiri msalaba upo? Unajua anatumia msalaba yule jamaa alikuwa na kiburi kwa Yesu. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, si ujiokoe na wewe mwenyewe. Na utuokoe na sisi. Niko na mtu ambaye niko peke yangu. Niko na mtu niko peke yangu. Kuna mtu anajisikia kunielewa ama nisiendelee? Okay, achana hapo. Sasa walipomchukua Yesu kafa msalabani saa 9 akaita Eloi Eloi lama sabakitani. Alipodondoka wakamchukua wakaenda kumzika. Ndio story yetu imeanzia hapa ya leo. Bwana asifiwe sana. Walipompeleka kaburini kumzika, wakaona haitoshi kumuua tu. Kama tumefanikiwa kumuua mtesi wetu, tunatakiwa tulinde watu wake wasije kumtorosha. Maana wakija kumtorosha, uongo utakuwa ni mwingi sana kuliko ule wa kwanza. Kwa Biblia inasema maadui wa Yesu kina Kayafa na wengineo wakaweka walinzi walinde ile kaburi. Ndio maana nikasema siku moja kwenye deliverance kwamba hata wachawi na waganga, matabiri wanapomloga mtu huwa wanatupa majini ya kulinda. Yaani wanahakikisha wewe umepotea kabisa. Yaani usikilizwi tena. Sasa walipoweka walinzi wanalinda na mitutu. Biblia inasema siku hiyo ambayo Yesu ilikuwa lazima afufuke, ambayo ni siku kama ya leo. Malaika akashuka akaliviringisha lile jiwe. Maana yake ni nini? Maana walipomshika walivingirisha jiwe, waliweka kwenye ile kaburi. Utaratibu wa Wayahudi nyakati hizo ilikuwa mtu anapokufa walikuwa hawachimbi shimo, ilikuwa ni utaratibu wao, wanaweka mapango. Mapango yananunuliwa, watu wanazika, alafu wanaweka tu jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ni utaratibu. Ukiangalia kina Sara, kina Ibrahim, wako wengi walizikwa kwa utaratibu huo. Kwa ulikuwa ni utaratibu wao. Hata Lazaro alipokufa, kadhalika naye aliingizwa kwenye ile shimo, kaburi la nini? La pango. Lazaro na yeye kwenye Yohana sura 11 alizingulishiwa jiwe akawekewa. Kwa hata kwa Yesu kwa ilikuwa ni utaratibu wao, wanaweka jiwe ili kuzuia ama harufu isifanye nini, isitoke, au watu wasiingie ovyo ovyo. Walipoweka jiwe wakaona jiwe haitoshi kwa mujibu wa Biblia. Mfalme akagonga muhuri kwamba atakayetoa jiwe hili ataiona dunia chungu. Biblia inasema muhuri ukafanya nini? Ukagongwa. Muhuri wa kifalme. Walipogongelea Niko na mtu ambaye peke yake. Inaumiza. Lakini ina faida na hasara zake. Wakaweka maaskari wenye silaha, walinzi wenye mikuki yao. Lengo lao hawakutaka kuona huyu Yesu anafufuka. Ndivyo ilivyo kwenye maisha mpaka leo. Si kila mtu anaweza kuwazia mema kwenye maisha yako. Chochote unachokifanya, kuna watu wanatamani kukuona wewe ukiwa unaporomoka kabisa, unapotea. Lakini Biblia nilipoipenda ni sehemu moja tu ambako najisikiaga ushujaa popote pale nisimamapo. Kwamba wakati mwingine usiogopwe na kupigwa na kunyanyaswa na kuteswa na kufanyiwa siaka za aina zote. Mwisho wa matukio hayo kuna ushindi mbele yako.